Mbele zako lipo kundi kubwa ambalo Mungu wewe ulilinunua kwa damu ya thamani pale juu msalabani. Nasi Mungu tuko mbele yako asubuhi hii na mbele ya nyumba yako hii. Katika Utatu Mtakatifu wewe ni Mungu mmoja. Roho Mtakatifu, tunaomba sasa utuhudumie katika chakula cha kiroho. Neno ambalo Mungu likalete afya katika maisha yetu, litushauri, lituonye, lituelekeze tunapoishi katika ulimwengu wa changamoto hii. Kristo kajidhihirishe. Njoni na mtumishi wako Baba Askofu anasimama mbele zako sasa kwa ajili ya kutuletea ujumbe. Kila ambacho Mungu umewekeza kwake, Baba kamtumie kama chombo kiteule ambacho wewe Mungu ulikiandaa kwa ajili ya siku hii na saa hii. Tuko tayari Baba kupokea. Sema nasi Baba, tunakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu. Twaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tukae.
Kabla sijawaletea ujumbe wa neno la Mungu, chukue nafasi hii kushukuru uongozi wa kanisa letu la AICT Changanyikeni chini ya Baba Mchungaji Manala ambaye alinialika kufika kwa ajili ya ibada hii maalum mbele za Mungu, mbele za kanisa, ili tuwe na ibada hii maalum kwa ajili ya kumwahidi Mungu kumfanyia kazi yake, kujipa kipindi kwa njia ya ahadi, tukimwahidi Mungu tuweze kumtumikia yeye. Kwa hivyo ninashukuru sana na niwapongezeni uongozi wa kanisa kuja na mpango huu muhimu, mpango mzuri kwa ajili ya kuiboresha nyumba ya Mungu ili Bwana aendelee kutukuzwa. Kwa hiyo hongereni sana. Mpango huu wa kumjengea Bwana nyumba, kumwahidi Bwana, nafanana na ibada yetu pale kanisa kuu la Makongoro tarehe 27 mwezi Februari. Nilizindua pia mpango wa kutoa ahadi kwa ajili ya Wakristo waumini wa kanisa la Makongoro ili kuweza kumjengea Bwana kanisa la Makongoro, kulipanua na kulijenga katika mwonekano wa kisasa katika jiji la Mwanza, iweze kubeba pia sura ya makao makuu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tarehe 27 kweli tulifanya kazi ya kumwahidi Mungu na tumejipa muda mpaka sasa watu wanaendelea kutoa ahadi zao. Lakini wakati huo michoro jiji la Mwanza kutoka kwenye vitengo vya kiserikali vinavyohusiana na mpango mji tumeshaidhinishiwa mchoro, na ikimpendeza Bwana basi tutaanza kujenga cathedral mpya katika kanisa la makao makuu Makongoro. Kwa hiyo ninaendelea kumshukuru Mungu, hata nanyi mmeweza kujitathmini, mmeweza kuangalia na kuona kwamba sasa kanisa hili tunahitaji tuliboreshe. Kwa hiyo ni jambo zuri. Jambo hili Hatuwezi kulifanya tu kwa akili zetu. Tunahitaji tumtazame Bwana, tunahitaji tujifunze kutoka katika maandiko matakatifu kwamba maandiko matakatifu yanasema nini katika mpango wa kumtumikia Bwana hata kwa njia ya ahadi, mpango wa kutekeleza na kukamilisha kazi ya Mungu. Ni kawaida kabisa ya kwamba tulio wengi huwa tunaweka malengo na mipango kwa ajili ya kuweza kuifikia katika maisha yetu. Tunapoweka mipango, tunapoweka malengo, na baadaye kila mmoja huwa anafanya jitihada tekeleza mipango aliyoiweka ili aweze kufikia malengo au mipango hiyo. Vile vile katika safari ya maisha ya imani, Mungu ameendelea kutupa nafasi ya kuendelea kuishi ili tutekeleze na tukamilishe kazi zake kupitia ushirika wetu na yeye. Tutambue ya kwamba katika viumbe vyote ambavyo Mungu alimuumba mwanadamu, sisi binadamu tumeumbika kuliko viumbe vyote. Bwana katutofautisha, katuumba tofauti na wanyama, ndege, samaki na viumbe mbalimbali. Alifanya hivyo ili tuweze kufanya kazi iletayo utukufu mbele zake. Na ndio maana Adam kawekwa katika bustani ya Eden ili aweze kukamilisha kazi ya Bwana na kuweze kumletea Mungu wetu utukufu. Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 8, mstari wa 9, mstari wa 19, mstari wa 20 ni mistari ambayo inaonyesha jinsi ambavyo Mungu alivyomwamini huyu mwanadamu akamweka katika bustani ile ya Edeni ili kusudi aitunze. Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni, akamweka ndani yake huyo mtu aliyemfanya. Bwana Mungu akachipusha katika ardhi kila mti unaotamanika kwa macho, faa kwa kuliwa. Kwa hiyo na mti wa uzima katikati ya bustani na mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Kwa hiyo Mungu amemweka huyo mwanadamu. Mstari wa 19 ukisoma aya 19, Bwana Mungu akamfanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama na msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone awaitaje kila kiumbe hai jina alilokiita. Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa hivyo Mungu alimweka mwanadamu. Kwa hiyo Mungu ametuweka hata kanisani. Uwepo wa Mkristo ndani ya kanisa, Mungu hajatuweka tu ndani ya kanisa ili tuweze kukaa tu. Bwana katuweka ndani ya kanisa ili tuweze kumwabudu na kufanya kazi iletayo utukufu mbele zake. Na matokeo ya kufanya hiyo kazi na ndiyo matokeo ya kuendelea kupokea baraka maalum ndani ya kanisa. Sasa kanisa lina kazi nyingi ambazo Wakristo wanapaswa kuzifanya. Yapo makanisa ambayo yameanzisha miradi mbalimbali lakini yakashindwa kuzikamilisha na hata kukosa baraka za Mungu. Yameshindwa kukamilisha kwa sababu mbalimbali, pengine kutokuwa na mipango mizuri, pengine kukaidi, pengine ni ujuaji, majivuno, ama kutofahamu jinsi ya kukamilisha. Leo Mungu anaenda kutuonyesha jinsi ya kukamilisha kazi ya Mungu kanisani Kwa njia ya ahadi ambayo tunaenda kumwahidi yeye Bwana. Na katika kifungu chetu cha kitabu cha Kutoka sura ya 25 kuanzia hiyo aya ya kwanza mpaka aya ya 9 ni mistari ambayo inaenda kutusaidia tunapoenda kumwahidi Mungu, tunapoenda kutengeneza agano letu, ama tunapoenda kutoa ahadi mbele za Mungu. Mpango huu kwa ajili ya kutekeleza na kukamilisha kazi ya Mungu, lengo kubwa tunachoangalia, tunaenda kumfanyia Bwana patakatifu, kwa sababu ndicho Bwana alichosema ya kwamba nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Alipomwambia Musa nao na wanifanyie patakatifu, maana yake ya kwamba watakapomfanyia patakatifu ndipo Bwana atapata kukaa kati yao. Sasa yafuatayo ni mambo yanayoweza kutusaidia kukamilisha kazi ya Mungu kanisani kupitia mpango huu wa kuahidi. Yapo mambo ambayo ninawaleteni, mambo matano muhimu ambayo yanaambatana na uzinduzi wa ahadi mbele za Bwana kwa ajili ya kumjengea Bwana nyumba yake. Jambo la kwanza ni viongozi wa kanisa kupokea na kutekeleza maagizo ya Bwana. Kutoka sura ile ya 25 aya ile ya kwanza, Bwana anamwagiza Musa, yani Mungu anazungumza na Musa anene na wana wa Israeli. Tunamuona Musa mahali hapa amesimama kama kiongozi. Musa ni kiongozi wa kundi la watu ambalo Bwana amewapatia. Lakini pia tunaposoma Waefeso sura ile ya 4 aya ya 11 na ya aya ya 12, neno la Mungu linasema alitoa wengine kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa walimu na wachungaji. Lengo kubwa la kutoa, kusudi la kutoa hawa watumishi wa Mungu, ili kusudi waujenge mwili wa Kristo na hata huduma iweze kutendeka. Tunawaona hao ambao Bwana aliwatoa hawa ni viongozi ambao Bwana aliwatoa, viongozi watumishi wa Mungu. Na hata sisi ndani ya kanisa letu Bwana ametupatia viongozi, ametupatia maaskofu, ametupatia wachungaji, ametupatia wainjilisti. Tunao viongozi watendaji wa kanisa kama makatibu, tunao viongozi ambao wanamsaidia mchungaji, wazee wa kanisa, tunao viongozi ambao ni viongozi wa idara mbalimbali, wamewekwa na Mungu kwa ajili ya kuweza kumtumikia Mungu, na hasa pale wanapopokea maono, wanapopokea mawazo, wanatushirikisha. Hiyo ndiyo hatua inayoanza ya safari ya imani kwa ajili ya kumfanyia Bwana patakatifu kupitia kwenye sauti ya viongozi, kama ambavyo tulivyo sasa, ya kwamba viongozi waliketi baada ya kupokea mawazo, baada ya kupokea ushauri, maoni ya Wakristo, na wakapika, wakakaa pamoja na wakatengeneza, wakajadili, na hatimaye wakaja na wazo hili, na hatimaye kanisa likakubaliana ya kwamba tuwe na mpango wa kuweza kuikarabati nyumba ya Bwana. Kwa hiyo mpango huu unaanza na viongozi. Kwa hiyo ni vizuri tukawatambua tunapoanza safari ya kumfanyia Bwana mahali ambapo ni patakatifu kwa njia ya ahadi. Safari hii tunaongozwa na viongozi, tunaongozwa na baba mchungaji, tunaongozwa na baraza la wazee. Maana yake sisi wa Kristo tuwe tayari kuwasikiliza, tuwe tayari kuwafuata. Tayari hapo tutakuwa tumeanza safari ya imani.
Safari ya kumfanyia Bwana patakatifu. Na sisi leo hii tunaanza safari hii kwa njia ya ahadi, na ninaomba kila mmoja wetu tuangalie na tuweze kujifunza ya kwamba tunapoenda kutoa ahadi tukumbuke ahadi ya Bwana ya kwamba nami nitakaa kati yao, na kati yao sio kati yao wachache, kati yao wawili au 10, kati yao wote, ya kwamba Bwana atakaa kati yetu sisi sote. Na neno kukaa haimaanishi ya kwamba kukaa kama vile ulivyoketi katika kiti. Neno kukaa linamaanisha ni tendo la Mungu kuishi na watu wake. Kumbuka alikuwa anazungumza na wana wa Israeli walipokuwa safarini wakitoka nchi ya utumwa wakielekea nchi ya ahadi. Bwana anawaahidi ya kwamba nami nitakaa kati yao wakinifanyia patakatifu. Kwa hiyo siku ya leo tunaenda kuahidi ya kwamba tumfanyie Bwana patakatifu ili apate kukaa nasi, ili apate kukaa nasi katika safari yetu kiujumla, safari ya kifamilia, safari ya masomo, safari ya kibiashara, safari ya elimu ya watoto, safari ya afya yetu, ya kwamba Bwana anaenda kukaa kati yetu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwasikiliza viongozi ya kwamba Bwana amewaweka ili tuweze kukamilisha kazi ya Mungu. Hatutegemei tu swala la viongozi. Viongozi wanaweza wakaleta mawazo. Jambo la pili ni swala zima la kuwa na mikakati inayoeleweka. Kuwa na viongozi tu haitoshi kuweza kumfanyia Bwana patakatifu, na ndio maana pengine makanisa mengi, idara nyingi ndani ya kanisa, vikundi vingi, tumekuwa na mpango wa kumfanyia Bwana mahali patakatifu pasipokuwa na mikakati. Sasa katika kitabu cha Kutoka, katika huu mpango kwa ajili ya kumjengea Bwana hema la kukutania, jambo ambalo liliwasaidia mpango wao uende vizuri ni kuwa na mkakati ya kueleweka. Katika sura ya 30 ya kitabu cha Kutoka aya ya 11 hadi aya ya 16 inaeleza mkakati ambao walijiwekewa wana wa Israeli katika mpango wa kujenga hema la kukutania. Waliweka mkakati. Tukisoma sura ya 30 aya ya 11 hadi aya ya 16, Bwana anampa Musa mikakati. Bwana akanena na Musa na kumwambia, utakapowahesabu wana wa Israeli kama itakavyotokea hesabu yao, ndipo watakapompa Bwana kila mtu ukombozi kwa ajili ya roho yao, hapo utakapowahesabu, ili kwamba yasiwe maradhi kati yao, hapo utakapowahesabu. Nacho watakachotoa ni hiki: kila mtu apitaye kwa wale waliohesabiwa atatoa nusu shekeli kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Shekeli, yani huo ni mkakati, hiyo ni strategy ambayo Mungu anawapa wana wa Israeli. Strategy inayowekwa, mkakati unaowekwa, inawekwa sensa katika ule mstari wa 12. Ilihitajika ifanyike sensa, lakini ili kusudi idadi ya watu ijulikane. Idadi ilisaidia kufanya makisio ya bajeti ya michango. Kila mmoja alipaswa kutoa shekeli. Katika mstari wa 13, shekeli ilikuwa kipimo maalum cha uzito kilichotumiwa na Waisraeli, na shekeli moja ilikuwa sawa na gramu 16. Kwa hivyo watu wote walihusika, watu wote walihusika katika mpango wa kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Hawakufanya watu wachache tu, matajiri walihusika, Maskini walihusika, watu wa umri mbalimbali, watoto wadogo walihusika, na kwa sababu kila ambacho Bwana aliahidi kukaa kati yao, ahadi ya Mungu baada ya kukamilisha hema la kukutania ilikuwa ni kukaa kati yao. Ahadi hiyo iliwahusu watu wote, kama vile ambavyo tutakavyofanya siku ya leo, ya kwamba tutakapofanya ahadi yetu mbele ya Bwana, Bwana naye atatuahidi sisi sote, atakuahidi ya kwamba atakaa kati yako wewe na familia yako, wewe na watoto wako. Kwa hiyo tunapoingia katika mpango wa kumwahidi Bwana siku hii ya leo, tusitazame watu wachache tu, tusitazame watu wazima tu, tusitazame watu ambao ni wafanyakazi. Kila mmoja anapaswa kuhusika, kila mmoja anapaswa kushiriki. Ndicho tunachokiona katika mradi wa ujenzi wa hema la kukutania. Usomapo kitabu cha Isaya sura ya 41 aya ya 6 na ya 7, kulikuwa na watu ambao walikuwa waabudu miungu. Hawa nao walikuwa na mikakati yao. Usoma hiyo mistari katika Isaya sura ya 41 na mstari ule wa mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linatupa mfano wa watu ambao pia nao walikuwa na mikakati yao kwa ajili ya shughuli zao. Biblia inasema katika mstari wa 6, wakasaidiana kila mtu na mwenzake, kila mtu akamwambia ndugu yake, uwe na moyo mkuu. Seremala akamtia moyo mfua dhahabu, na yeye alainishaye kwa nyundo akamuhimiza yule apigaye fuawe, akisifu kazi ya kuunga, akisema ni kazi njema, naye akaikaza kwa misumari isitikisike, isitikisike. Wakati walikuwa wanajenga madhabahu mbalimbali, wanatengeneza miungu mbalimbali, waliweza kusaidiana hawa watu wasiokuwa wanamwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunaona kitu cha kusaidiana, kutembea pamoja ni mkakati ambao ni mzuri. Kwa hiyo sensa ilihitajika. Kwa hiyo hata sisi tunapolenga kumfanyia Bwana patakatifu kwa ajili ya mchoro ambao tumeonyeshwa na watu wa Tehama, inahitajika nguvu ya pamoja. Wamama wanahitajika, wababa wanahitajika, vijana wanahitajika, watoto wetu waweze kuhusika. Tuwahusishe na wala tusibague, tuwahusishe ili na wao waweze kushiriki baraka za Bwana, ili na wao waweze kushiriki neema ya Bwana, kwa sababu neema ya Bwana itakuwa juu yetu sisi sote, juu ya kanisa, ikiwa tutamfanyia Bwana patakatifu. Tunaangalia mpango wa kutekeleza na kukamilisha kazi ya Mungu ili Bwana aendelee kuwa pamoja nasi. Unatamani Bwana aendelee kuwa pamoja na wewe katika biashara yako, katika afya yako, katika kazi yako, katika mpango wa kuoa ama kuolewa, katika mpango wa kuhitaji kupata watoto. Mfanyie Bwana mahali patakatifu. Jambo la kwanza ni kutazama swala la viongozi, kuweza kuwatii viongozi ambao Mungu ametupatia. Jambo la pili ni kuwa na mikakati. Kwa hiyo tutakapokamilisha kazi hii, maana yake ni kwamba Bwana ataendelea kuwa pamoja nasi, kila mmoja bila kujali professional yake, wafanyakazi bila kujali watu wa wapi, wanaishi wapi, wote Bwana ataendelea kuwa pamoja nao. Hilo ni jambo la pili. Sasa haitoshi kuweka mkakati. Mikakati kweli tunaweza tukaiweka vizuri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itabidi tujifahamu tuko wangapi, idadi ya Wakristo kama ilivyosomwa katika risala. Maana yake tutapaswa sisi sote tuweze kushiriki, sisi sote tuweze kushiriki. Sasa kuwa na mikakati haitoshi. Jambo la tatu ni swala zima la utekelezaji, ni swala zima La utekelezaji wa mikakati ambayo, kutekeleza mikakati ambayo tumejiwekea. Katika kitabu cha Kutoka sura ya 35, Kutoka sura ya 35 aya ile ya 4 hadi aya ya 29. Na hapo utekelezaji, maana yake tunaposema utekelezaji ni kufanya kwa vitendo. Utekelezaji ni kitendo cha kufanya kwa vitendo yale ambayo watu wanakubaliana katika mikakati. Kwa hiyo ni jambo kuu katika project ya kujenga hema la kukutania. Katika mkakati ule ulikuwa ni utoaji. Kwa hiyo ili kuweza kukamilisha ule mkakati ilikuwa ni utoaji. Hicho ndicho walichoweza kukubaliana. Utoaji huo ulifanyika pale ambapo mtu alikuwa na moyo wa kupenda, na hasa tunaposoma ule mstari wa 5 katika Kutoka sura ya 35 aya ile ya 5, neno la Mungu tunaposoma katika aya ya 5, neno la Mungu linasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu ambaye awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi za samawawi na za rangi ya zambarau na za rangi nyekundu na kitani kizuri. Orodha ile ukiisoma, maana yake wanaambiwa sasa wafanye utekelezaji, mikakati sawa imeshapangwa, wameshahesabika ni wangapi. Kwa hiyo kilichokuwa kinatakiwa sasa ni kuanza kutoa. Yaani jambo la tatu ni utekelezaji. Kwa hiyo hapakuwepo na mtu aliyetoa kwa kulazimishwa, ili Bwana apate kukaa kati yako, kati yetu. Hatuhitaji kufanya kwa kusukumwa, hatuhitaji kufanya kumtolea Bwana kwa kushinikizwa, hatuhitaji kumtolea Bwana kwa kujionyesha. Yaani wote walitoa kwa moyo wa utayari, na hata mchanganuo wa utoaji ulikuwepo. Yalikuwepo matoleo ya vitu vya thamani, mfano dhahabu, fedha, shaba, lakini yalikuwepo matoleo mengine kwa njia ya ujuzi, maarifa ambayo Bwana amewapatia ili waweze kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Siku hii ya leo tunapoenda kutoa ahadi mbele za Mungu, kweli tunaweza tukawa tuna targeti milioni 23 katika awamu ya kwanza. Yawezekana wewe unaweza kuthamanisha hata kutoa katika mifuko ya simenti. Nilitiwa moyo sana tarehe 27 pale katika kanisa la Makongoro mwezi Februari, wakati tunatoa ahadi kwa ajili ya Bwana. Wapo waliomtolea Bwana ahadi mifuko mia mia ya simenti, wengine wakatoa kokoto, wengine wakatoa ikathamanishwa tu, na kwamba wako tayari kwa wakati wowote kati tunapoanza wanaleta vitu vyao. Kwa hiyo tunapoanza safari ya ukarabati wa kanisa letu, ninapenda kuwatia moyo ya kwamba tuwe na mtazamo mpana. Kweli tunalenga milioni 150, lakini bado tunaweza tukalenga pia hata kwa ajili ya vifaa vinavyohitajika, lakini bado tunaweza tukalenga hata kwa ajili ya vitu mbalimbali vinavyohitajika. Ninapoendelea kuwa askofu katika dayosisi ya Mwanza, na mimi pia bado ni askofu mlezi katika dayosisi teule ya Kati. Wiki chache zilizopita, baada ya kikao chetu cha CCT cha halmashauri kule Morogoro, nilifanya ziara katika jimbo la Dodoma na Singida, na nilienda Kibaigwa, Ihumwa, na pia nilitembelea pastoreti ya Ipagala, pastoreti ya Kizota, ambao wana project wana project za ujenzi, project kubwa sana. Nilitiwa moyo sana kwa ajili nilipopokea taarifa mbele ya waumini wa Kristo ambao miongoni mwao ni wanataaluma, kuna mainjinia ambao wameshirikiana pale Kizota. Kiongozi mjenzi wa mainjinia ni mtumishi pia wa serikali. Alisema, Baba Askofu, ili kuweza kujenga Hii ile foundation tu ya kanisa la Kizota, budget iliyokuwa imekadiriwa, iliyokuwa imekadilikisiwa ilikuwa ni milioni 300 kwa ajili ya ule msingi tu, kwa sababu ilibidi wachimbe zaidi chini, kwa sababu kulikuwa na udongo ambao haukuwa mzuri, matope ambayo hayakuwa mazuri. Kwa hiyo ingewagharimu sana, na hata gharama za usimamizi. Wale Wakristo wa mahali pale ambao wana taaluma, wakandarasi, wahandisi, waliungana wakasema tumtumikie Bwana kupitia taaluma ambayo Bwana ametupatia. Kwa hiyo alipokuwa akanielezea injinia kwamba, akanielezea kwamba Baba Askofu, tumeokoa zaidi ya milioni 100 katika makisio ya milioni 300 kwa njia ya usimamizi, kwa utaalamu wetu. Na hata sasa kanisa, ujenzi wa jengo la Kizota unaendelea vizuri sana, kwa sababu wamejitoa, Wakristo wamejitoa, professional watumia akili zao, na ndicho tunachoenda kukiona katika project hii ya ujenzi wa hema la kukutania, ya kwamba walitoa, walitekeleza, wakatoa kwa furaha. Vile vile nasi hatuko mbali, tunapaswa pia tuweze kutoa zaidi ya fedha, tuweze kutoa zaidi ya muda, tuweze kutoa zaidi kwa kutumia maarifa ambayo Bwana ametupatia. Hivyo ndivyo project ya ujenzi wa hema la kukutania jinsi ilivyoweza kufanyikiwa. Kwa hiyo tunaangalia mpango wa kutekeleza na kukamilisha kazi ya Mungu kanisani ili Bwana apate kukaa kati yetu. Jambo la kwanza la kuzingatia ya kwamba tunao viongozi, tuwasikilize viongozi. Jambo la pili ni kuwa na mikakati. Mikakati inapaswa kueleweka, sio isiyoeleweka, inayoeleweka. Ieleweka maana yake na hata wakati mwingine kweli tunapotoa ahadi tunaweza tukawa na makisio, tunaweza kusema basi tutatoa kiasi gani kwa kueleweka, lakini kwa sababu kuna uhuru wa kuahidi, basi tunaweza tukaahidi. Jambo la tatu kama nilivyosema ni ule utekelezaji. Sasa jambo la nne, ili tuweze kumfanyia Bwana mahali patakatifu, tunapofikiria kuboresha kanisa la Changanyikeni, ninaomba pia hili tulizingatie. Kama mchoro ambavyo tumeuona ulivyokuwa unavutia, ni kwamba ni swala la kuwa na kiwango cha ubora unaotakiwa. Tunapomfanyia Bwana mahali patakatifu, tuendeleeni kutamani tuweze kufanya katika kiwango cha ubora. Kutoka sura ya 35 kisoma kuanzia aya ile ya 30 hadi aya ya 36, maana yake ni kwamba tunaona kazi ya Mungu ilifanyika kwa ubora. Maana yake ni kwamba Bwana alihusisha watu ambao walikuwa ni wajuzi, na hasa katika sura ya 36 ule mstari wa kwanza na wa pili katika kitabu cha Kutoka wanatajwa majina yao kama Bezaleli na Oholiabu. Neno la Mungu inasema, basi Bezaleli na Oholiabu watendakazi na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa huo utumishi wa mahali patakatifu, kama hayo yote Bwana alivyoagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili. Moyo wa akili maana yake hawa watu walikuwa na maarifa, walikuwa ni professional, walikuwa ni watu ambao Musa aliwatambua wana ujuzi, wana ujuzi. Musa aliweza kuwatambua hawa. Mstari ule wa 30 wa Kutoka sura ya 35, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Huri, kwa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila na kazi ya ustadi kila aina. Maana yake ni kwamba kazi iliyofanyika ya kumfanyia Bwana mahali patakatifu ilihitaji ujuzi, ilihitaji ubora, Ilihitaji ustadi wa hali ya juu. Tunapofikiria kitu cha kanisa, tufikirieni pia kwa kiwango cha juu. Tunaweza pia tukajifunza kwa wenzetu wanafanyaje. Tunapoangalia labda kanisa la KKKT Kimara, tunapoangalia kanisa la KKKT Mbezi Beach, wanafanyaje majengo yao, hatuna budi kutamani wao wametengeneza vizuri, bila kujali kanisa lao ni kubwa sana, lakini na sisi katika ule mchoro bado tunaweza tukajenga jengo zuri. Kanisa lile la Ipagala wanalojenga wako katika hali ya kwanza kukamilisha, ni kanisa la watu wachache 400 500. Ni kanisa ambalo kwa kweli wamejipanga, walinionyesha mipango mizuri mpaka inatia moyo. Pale Kizota wameplani sehemu nzuri, nikawa naonyesha Baba Askofu hapa, yani tumepanga tunapokuwa na waumini wanawake wana watoto wachanga wananyonyesha, tumewawekea sehemu yao huku wanaendelea kushuhudia ibada. Hiyo ni mipango ambayo ni mizuri kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Kwa hiyo Musa alitoa wito kwa watu wenye ujuzi wa akili kuzingatia ubora wa kazi. Kwa hiyo hawa akina Bezaleli na Oholiabu walikuwa na hekima, walikuwa ni wanajiamini, walikuwa ni wavumbuzi. Kwa hiyo niendelee kuwaomba ya kwamba mtazamo wa Wakristo wakati mwingine walio wengi hata katika maisha ya watumishi wa Mungu ni kwamba wanafikiri kwamba mambo ya kikanisa ni mambo duni, ni mambo mabaya mabaya, hayastahili. Na hata wengine inafikia mahali wananukuu na kutafasiri vibaya maandiko ya kwamba hawa wachungaji bwana wanatamani tu vitu vikubwa. Mbona Yesu mwenyewe alitembea juu ya punda nini? Yaani unakuta kuna watu wanakuwa na mtazamo wa tofauti kabisa, tafasiri tofauti, lakini kazi ya Mungu inapaswa kuwa ni ya ubora. Watumishi wa Mungu pia wapate yani waonekane, hata familia zao zionekane ni familia zenye ubora, watoto wao wapate elimu ambayo ni nzuri, sio elimu ambayo ni duni. Na hiyo inanikumbusha miaka iliyopita hapa Tanzania kuna chama cha siasa ambacho kilikuja na msemo, kauli, maisha bora kwa kila nani? Kwa kila Mtanzania. Sasa mimi niendelee kulieleza kanisa siku ya leo, hatuna budi nasi sisi kanisa tuzingatie swala la ubora katika jengo letu la kanisa na hata katika maisha yetu ya watumishi, familia zetu. Sio kwamba tunashindwa, sio kwamba tunashindwa, tunaweza. Na mara kwa mara ninapofundisha somo hili huwa ninawaeleza tu ya kwamba na sisi Watanzania, wana AIC tuna utajiri mkubwa sana. Kienda vijijini wapi, hata juzi wakati niko jimbo la Singida, nilienda Manyoni, nilienda Ikungi, sehemu mbalimbali, unakuta mpaka vijijini, sijui tuna nini, utakuta maspika makubwa, mavyombo ya mamilioni, lakini hakuna choo, au ukibahatisha ukiona choo hakina mlango. Lakini ukiangalia vyombo vya muziki ni vya mamilioni, vikiungua tu hata wiki ijayo wanachanga watu. Yaani sasa sielewi tuna mtazamo kwenye upande wa vyombo tuko vizuri, kwenye kwaya yani tuko vizuri, lakini sehemu zingine bado. Lakini Mungu atusaidie, ikiwa tunaweza kufanya mambo mazuri kwenye muziki, kwenye kwaya zetu, maana yake pia tunapokuwa na mipango mizuri hata katika mambo mengine tunaweza. Kwa hiyo niendelee kuwasihi ya kwamba tunapokuwa na mtazamo wa kuboresha hili kanisa, ninaomba sana tuzingatie swala la ubora wa ubora. Kile kilichoonyeshwa, taswira iliyoonyeshwa kwenye projector pale ni taswira ambayo ni nzuri. Ninapenda ya kwamba tujitoe vizuri. Kwa hiyo kiwango cha ubora unapomfanyia Bwana mahali patakatifu unakuhusu, unatuhusu. Ndivyo wana wa Israeli walifanya, walimfanyia Bwana mahali patakatifu kwa kiwango cha juu. Jambo la mwisho na la tano, sio tu swala la kuzingatia viongozi na kuweka mikakati iliyoeleweka, lakini ni kutekeleza. Tunapotekeleza hatutekelezi ili mradi tu tunatekeleza.
Jambo la nne nimesema tunatekeleza kwa kiwango cha ubora, kiwango cha ubora unaotakiwa. Jambo la tano ambalo ni la mwisho ni swala zima la tathmini ya kazi na uwepo wa Bwana, kutathmini, evaluation, assessment, ya kwamba hilo nalo ni vizuri tukaweze kulizingatia tunapomfanyia Bwana mahali patakatifu, tunapokuwa na mradi wowote, ni kwamba ni vizuri kuwa na tathmini, kufanya assessment za mara kwa mara, evaluation kila hatua. Katika ile sura ya 36 ya kitabu cha Kutoka, katika project ya kumjengea Bwana hema la kukutania, hawa watu walifanya tathmini. Ilifikia mahali wakafanya tathmini, watu walitoa zaidi ya ilivyotakiwa. Ule mstari wa 5 na mstari wa 7 katika kitabu cha Kutoka, neno la Mungu katika ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Kutoka ule mstari wa 5 ya kwamba na hao, tukianzia ule mstari wa 4 alafu kija ule mstari wa 5, basi Musa akatoa amri, nao wakatangaza mbio katika marago yote wakisema, wasifanye kazi tena mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo kwa mahali patakatifu. Basi watu wakazuia wasilete tena, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Maana yake ni kwamba walifanya assessment ama tathmini. Tathmini ni kitu cha muhimu sana. Watu walitoa zaidi ilivyotakiwa, na Musa alipolizika na utoaji, Mungu mpaka ilifikia wakati akawaambia waache kutoa kwa sababu vitu vilivyotakiwa vilitosha. Na Musa aliikagua kazi hiyo, aliikagua kazi hiyo. Na katika sura ya 39, sura ya 39 ya kitabu cha Kutoka na mstari ule wa 42 na 43, baada ya Musa kuikagua ile kazi, neno la Mungu linasema katika mstari wa 42, sawasawa na yote Bwana aliyomwagiza Musa, ndivyo walivyofanya hiyo kazi yote wana wa Israeli. Musa akaiona hiyo kazi yote, na tazama, walikuwa wameimaliza. Vile vile kama Bwana alivyoagiza, walikuwa wameifanya hivyo hivyo. Musa akawaombea heri, akawaombea heri. Baada ya kuikamilisha kazi ya Bwana akawaombea heri. Heri maana yake ni mafanikio, heri maana yake ni baraka, maana yake huyu kiongozi wao akawabariki. Na ndicho ambacho tunapaswa kutarajia ikiwa tutamwahidi Bwana na kuikamilisha kazi ya Bwana, ahadi yetu tutakapoikamilisha, maana yake tutaombewa. Mtumishi wa Mungu mchungaji atawaombea Wakristo baada ya kuikamilisha hiyo ahadi, maana yake atawabariki. Na ndicho ambacho Musa alivyofanya. Na kwa sababu Bwana alikuwa ameahidi kukaa kati yao. Sasa tuone baada ya kuikamilisha kazi ya Bwana ya kumfanyia Bwana mahali patakatifu, katika sura ya 40 ya kitabu cha Kutoka na ile aya ya 34 hadi aya ya 38, tushuhudie ahadi ya Mungu ya kukaa kati yao. Neno la Mungu linasema, ndipo lile wingu likaifunika hema ya kukutania, na huo utukufu wa Mungu ukaijaza maskani. Wala Musa hakuweza kuliingia hema la kukutania, kwa sababu lile wingu lilikaa juu yake, na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani. Na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa wakati ule, hawakusafiri hata siku ile ilipoinuliwa. Mstari ule wa 38, kwa maana lile wingu la Bwana Lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Maana yake Bwana alithibitisha, maana yake Bwana alitimiza ahadi ya kukaa na wana wa Israeli kwa sababu ya kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Maana yake Bwana hakuwapungukia, Bwana alisafiri pamoja nao, ya kwamba tunapotaka kushuhudia wema wa Bwana, tunapotaka kushuhudia matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu, ni kumfanyia Bwana mahali patakatifu kwa uaminifu. Bwana alikuwa pamoja na wana wa Israeli, na ndio maana hata walipokuwa wamefika katika bahari ya Shamu, wanaona kuna kizuizi cha maji bahari, Mungu kwa sababu alikuwa pamoja nao. Kule nyuma kulikuwa na maadui, jeshi la Farao, upande wa kushoto na kulia kulikuwa na milima, waende wapi? Lakini kwa sababu Bwana alikuwa pamoja nao, alikaa pamoja nao katika safari, akamwongoza Musa ainue mkono wake, anyoshe fimbo, akaipiga bahari. Bwana akatengeneza njia pasipokuwa na njia, akawavusha wana wa Israeli na akawaangamiza jeshi la Farao. Safari ikaendelea. Walipokuwa njiani walipata changamoto nyingi, ilifikia mahali wakakosa hata maji, lakini kwa sababu Bwana aliahidi ya kwamba atakuwa pamoja nao, atakaa pamoja nao, alimwelekeza Musa anyoshe fimbo yake, akapiga mwamba, wakapokea maji. Na hata ilifikia mahali ambapo walikosa chakula njiani, Bwana akawaletea chakula. Bwana alishusha mana, hawakuhitaji kulima walipokuwa safarini, kwa sababu Bwana alikaa katikati yao. Na hata vile Bwana aliwapigania kwa sababu walikutana na maadui wakiwa safari yao, walikutana na maadui. Wakati wa Gideoni akiwa mwamuzi, aliandaa jeshi la watu zaidi ya 20,000 na kitu wapiganaji. Bwana akamwambia, ninaomba upunguze watu hao, ni wengi sana. Akapunguza wakawa 10,000 wanajeshi. Akamwambia hata hao ni wengi, mpaka wakapunguzwa mpaka 300. Na Bwana akawatia maadui wa wana wa Israeli mikononi mwa huyu mwamuzi, kwa sababu Bwana alikuwa katikati yao. Wakati nyoka zimeinuka, zimejitokeza wakiwa jangwani, Mungu akamwambia Musa atengeneze nyoka wa shaba. Kwa hiyo hawakudhuriwa wana wa Israeli kwa sababu Bwana alikuwa katikati yao. Maana yake unapokuwa na Bwana, Bwana anapokuwa na wewe, maana yake unaweza ukafanikiwa. Kwa hiyo wakati mwingine tunahangaika na kutafuta miujiza katika maisha ya imani, lakini miujiza ni kanuni ambayo ni fupi sana. Ni kanuni ya kumtii Bwana, ni kanuni ya kumfanyia kazi Bwana. Leo tunaenda kutoa ahadi ya kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Naomba unapoenda kumtolea Bwana ahadi yako mahali patakatifu, ujue ya kwamba unapoikamilisha hiyo ahadi, Bwana atakuwa katikati yako, atakaa kati yako katika plani zako zote za kifamilia, zako za kibinafsi. Utaona ya kwamba Bwana ataenda kukusaidia. Na hata wakati mwingine, niendelee tu kueleza, wakati mwingine unaweza ukajikuta umechoka, umekata tamaa, lakini unapomfanyia Bwana mahali patakatifu, Bwana anazidi kukubariki, Bwana anazidi kukuonekania katika maisha yako. Kwa hivyo tupo ndani ya kanisa ili tuweze kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Ikiwa ndani ya kanisa kuna kazi, leo hii tunapoenda kumtolea Bwana ahadi, naomba sana Mungu atusaidie kupitia katika mfano huu wa ujenzi wa hema la kukutania, jinsi walivyofanya wana wa Israeli, hata sisi tutakavyofanya, Bwana ataenda kutubariki. Watu wengi wamebarikiwa. Kimuuliza Mzee Nkerebe pale Chang'ombe, wakiwa na project ya ujenzi wa lile kanisa, wale waliohusika kwa moyo wa kupenda, Bwana umewabariki. Wengi pia baadhi wamepata uteuzi kwa nafasi kubwa serikalini, wengi wamepata promotion, na ninawaambia ahadi za Bwana ni za ukweli.
Bwana aliahidi ya kwamba nitakuwa pamoja nanyi hadi ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo niendelee kuwatia moyo, tumfanyieni Bwana mahali patakatifu siku hii ya leo kwa kutoa ahadi zetu bila kuangalia nani ataahidi kiasi gani. Hebu mtolee ahadi, hata mtoto wako, hata mjukuu wako, mtengenezee ahadi fulani kwa ajili ya maisha yake ili Bwana akapate kukaa kati yake. Kwa hiyo tumtoleeni ahadi Bwana, na hizo ahadi tunazozitoa, kumbuka ya kwamba hatutoi ahadi mbele ya mzee Budigila, mbele ya mwenyekiti wa UMM, hatutoi ahadi mbele ya mjumbe wa sinodi, hatutoi ahadi mbele ya mchungaji msaidizi wa askofu mteule au mbele ya Manara, au kwa sababu tupate kuonekana. Toa moyoni ukijua namtolea Bwana, na uamini kabisa ya kwamba Bwana ataenda kukusaidia na Bwana ataendelea kujiinua na Bwana ataendelea kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnisamehe sikuwa na Bwana asifiwe nyingi kwa sababu ninajua zingenipotezea muda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kazi tufanye sasa, karibu siku, wengi hawajajua neno la Bwana. Jua lingali linang'aa, nuru yake Yesu. Kwa hiyo tuangaze neno sasa. Ubeti wa pili, kazi tufanye sasa, karibu siku, wengi hawajajua neno la Bwana. Mavuno yake meupe, wapi wavunaji? Ndugu katika Yesu ana. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza aya ile ya 8 akasema, pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Kwa hiyo ndugu zangu, tupandeni milimani. Lakini zaidi ya yote, pamoja na ahadi zote, kitu ambacho kinaweza kikatusaidia ni kuendelea kusimama katika imani ya Yesu Kristo. Bila ya Yesu Kristo, haya yote mambo matano, hata kama ukiyazingatia, lakini kama hatuwezi kumwamini Yesu Kristo, inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo niendelee kuwasihi, yote haya tunayofanya tuendelee kuyafanya katika imani ya Yesu Kristo, ya kwamba yeye atatusaidia. Naomba tusimame tunapoimba ubeti wa tatu, namba 66, kazi tufanye sasa karibu usiku. Kazi tufanye sasa, karibu usiku, tutakapostarehe rahani mwetu, hatutakosa kabisa kupata Nakushukuru sana kwa ajili ya neno lako ambalo liko wazi, neno lako ambalo linatufundisha. Tumeona mpango wa ujenzi wa hema la kukutania. Hapa Changanyikeni kuna mpango wa ukarabati wa kanisa, mpango wa kupanua kanisa, mpango wa kuweka madirisha mapya, mpango wa kutafuta milioni 23 ndani ya milioni 150 kwa miaka hii ya 2022. Baba, tunaomba utusaidie leo milioni 23 Bwana ikaweze kukamilika. Kila mmoja umwandae ndani ya moyo wake. Muda utakapofika wa kuweza kuahidi, tuone watu wakiahidi, wakiahidi fedha, wakiahidi mifuko ya saruji, wakiahidi mamilioni ya pesa, laki ngapi, 5, 7, na hata wakiahidi laki. Mungu, ninaomba kila mmoja wetu Bwana akahusike katika kumfanyia Bwana mahali patakatifu. Gusa moyo wa kila mmoja wetu, tukatoe kwa kupenda, kwa furaha, tukajiwekee malengo ndani ya miezi mitatu, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya wiki chache, ndani ya miezi 6, kila mmoja awamu ya kwanza hii Bwana tukaikamilishe katika miezi 6 ijayo, katika jina la Yesu Kristo Mungu wa mbinguni. Bwana, tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Haijalishi tuko idadi ya watu wangapi, hata kama ni watu wachache tunaweza, maana wewe unatutia nguvu. Wanafunzi mitume wa Yesu walikuwa 12 tu walioweza kuubadilisha ulimwengu. Watu wengi wakaokoka, wakaja wakina Paulo na wengine wengi. Injili iliyoanzia Yerusalemu, Samaria, na ilifika mpaka hapa Changanyikeni, ilifika Afrika Kusini, ilifika Zambia, ilifika mataifa mbalimbali. Kwa hivyo tunaweza katika wewe unayetutia nguvu. Hivyo Bwana, tuwezeshe siku hii ya leo tunapoanza kutoa ahadi, kila mmoja kaweze kutoa kwa moyo wa upendo. Tunakataa hofu na mashaka. Mungu, tujengee imani ya kwamba fedha hiyo itakuwa salama, ya kwamba Bwana itafanya kazi yako. Endelea kutubariki na kutuinua. Twaomba hayo Bwana, tuliishi neno lako na leo tukalionyeshe kwa mfano, kwa vitendo, tutakapoanza kutoa ahadi. Katika jina la Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amina. Tuketi sasa.